Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe AL-YATIMU izidi kusaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tuko katika Madrasatul Mahasinul Akhlaq ambapo kwamba iko Shika Adabu sehemu ya Likoni, nikiwa niko pamoja na ustadh ambaye kwamba yuko pamoja na wanafunzi ambao kwamba wanakula chakula hapa. Walillahi alhamdu, leo tumeweza kufikisha amana ya chakula mnaoiona hapa mbele, ambao kwamba yatoka kwa ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin, wanafunzi ambao kwamba wako pamoja na shekhe wao. Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, na Mwenyezi Mungu kila ambaye kwamba hana kazi, Mwenyezi Mungu ampe kazi, ambao kwamba labda ameolewa hajazaa, ameoa hajazaa, Mwenyezi Mungu awape watoto ambao kwamba ni wema, na wale ambao kwamba hawajaoa ama hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awape wake ambao kwamba ni wema na waume ambao kwamba ni wema, na wale ambao kwamba kila mmoja mwenye tatizo lake khas, basi kwa mambo mnayoyafanya Mwenyezi Mungu awafanyie uwepesi na sahali katika mambo yenu, na Mwenyezi Mungu vile vile azidi kupanua vifua vyenu kwa elimu, kwa sababu mtu kuwa na elimu ni sababu na njia rahisi ya yeye kuweza kuelekea katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, Mwenyezi Mungu awape upendo na Mwenyezi Mungu awape ushikano. Hapa niko na ustadh, bali sitoshi, niko na mmoja kati ya wanafunzi. Mwanafunzi huyu amesoma hapa. Lililonifurahisha na linalonifurahisha ni kwamba kwa sasa hivi mashaallah ndiye muadhin wa hapa msikitini kwa watu kuja kuswali kwa nyakati zote, walillahi alhamdu. Na hii ni taufiki ya Mungu, kisha ni sababu ya ndugu zetu Majmuatul Mu'tasimin kusimama kwa mambo ya kheri kwa watoto kama hawa kuweza kupata riziki, na kuna wingi mfano wake. Leo wamekuwa mpaka vijana wanasalisha swala hapa. Hii yote ni kwamba taufiki ya Mungu imepenya sehemu kama hii, kisha kwa ustadi, kwa bidii yake yeye pia kwa sababu, na vile vile Majmuatul Mu'tasimin kuweza kumakinikisha ustadi na kuwamakanikisha wanafunzi kama hawa. Mwenyezi Mungu awabariki, tuwaombea saa zote, wabillahi tawfiq. Hapa namkaribisha ustadhi atupe neno la shukurani.
Alhamdulillah wathanau lillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Inshallah tutarejesha shukrani kwa ndugu zetu wana kikundi hawa. Mungu awahifadhi, Mungu awalinde, wako na mimi daima kwa kila sana, kila wakati. Mungu awahifadhi, awalinde na kila balaa, na Mungu awafungulie milango ya kheri. Alhamdulillah, hizi ndio thamara ambazo kwamba mnazoziona, mmoja wapo ni huyu. Alhamdulillah, katika maendeleo yetu twashukuru Mwenyezi Mungu, tumepiga hatua. Tuna klasi za watoto kawaida na tuna klasi kwa upande wa kina mama. Alhamdulillah, kila saa 8, kila siku saa 8 kina mama klasi yao wanasoma mpaka saa 10. Kuna klasi pia sasa wasoma hapa hapa msikitini watu wazima wanaume, nao wanasoma Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi kuanzia saa 10. Siku nne hizo wanaume nao pia wanasomeshwa hapa hapa ndani ya msikiti. Hizi ni harakati ambazo kwamba zapatikana kupitia katika miongoni mwa harakati zenu, tawfiki yenu, hizi ndio zinatuinua zaidi. Tuomba Mwenyezi Mungu awanawirishe nyoyo zenu na awazidishie himma na tawfiki, si kwangu mimi tu, kwa kila umma wa Kiislamu, muzidi kuwatilia himma ili tuweko mbele katika umma wa Kiislamu. Na hasatan huyu ndo ninafurahika sana. Huyu ni kijana alikuwa kazi yake akizunguka akitembeza mbuzi, akitunga mbuzi, lakini alhamdulillah nikaenda kwa wazazi nikaomba, nikatiliwa mikononi mwangu.
Baada ya kutunga mbuzi sasa amekuwa ni mweka msikitini, huyo ndio muadhini wa kila wakati. Hii ndio taufiki ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na yote haya yamepitia kwenu nyinyi. Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awahifadhi, Mungu awalinde.
Amin ya Rabbi. Majmuatul Mu'tasimin na wote wanaosikiza kanda kama hii ama klipu kama hii, kwanza kabisa ni kwamba wanafunzi wanasoma. Pili ni kwamba imekuwa sababu kusoma kina mama sehemu ya huko ambao kwamba hilo lilikuwa hakuna. Tatu ni kwamba kina baba wamepata class kwa wao kuweza kusoma. Hizo zote onesha ya kwamba ishara njema na mambo mema yanayopatikana kwa sababu yenu Majmuatul Mu'tasimin kuweza kupatikana vitu kama hivi na vinginevyo ambavyo kwamba umeweza kusimama na ustadhi. Kijana kama huyu ilikuwa ni mchungaji mbuzi kazi yake. Ina maana alikuwa yuwazurura, wazazi hawana uwezo wa kuweza kumsomesha mtoto kama huyu. Kwa ustadhi, kwa imani lake, kwenye kumuomba mtoto kama huyu kwa wazazi, wazazi wakamwachia, wazazi wakampatia. La kumpatia ni kwamba ustadhi aishi naye. Sasa ustadhi alimakinika kwenye kumtafuta kwa kujua ya kwamba Majmuatul Mu'tasimin na wengineo kama wao huweza kusimama na yeye kuwapatia sababu ya ruzuku. Kijana kama huyu leo si mchungaji tena mbuzi, amekuwa anapata elimu katika madrasa hii na anakula hapa hapa kwa ustadhi kama wanavyokula wanafunzi wengineo. Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi matunda yenu kama sisi tunavyoyaona hapa, na nyinyi biidhnillahil karim siku ya kiyama mbele ya Mola wetu mtakwenda yaona. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.